Yes, nataka kusikia neno lako Tunda kwenye tasnia ya uandishi. Miaka kadhaa nyuma ilikuwa ni issue sana kusikia artist anakubali ama anasema wazi kwamba wimbo umeandikwa na mtu fulani.
Yeah.
Yeah.
Ni kama hiyo elimu bado tulikuwa tuipati. Na hata wale ambao walikuwa wanaandika mwanzoni walipata athari kubwa kwa sababu walikuwa wanaandika lakini hawakufaidika kwa sababu walikuwa hawasemwi, hawapewi credit zao, mambo yamekuwa tafrani kidogo.
Kabisa. Ndio.
Siku hizi mambo yamekuwa wazi, kila mtu anasema. Tuna miss nini kwa hawa vijana? Unahisi wanapungukiwa wapi? Ni kama hawajatengewa eneo lao.
Kweli.
Producer na eneo lake, tunamjua huyu ni producer.
Yeah.
Mtu ambaye anacheza gitaa anakuja kuingiza gitaa kwenye ngoma yako, ametengewa nafasi yake, tunajua huyu amepiga gitaa kwenye ngoma ya Tunda.
Ndio.
Video director hivyo hivyo, tunampa heshima yake kwa sababu huyu ameshoot hii video.
Yeah. Yes.
Wana miss nini hawa vijana? Tunawanyima nini kwenye tasnia? Kuna eneo fulani kama hawalipati hivi.
Kweli mimi mpaka leo kwanza ugomvi wangu mimi na Matonya ni kwamba kusema tu kwamba nimemwandikia Matonya. Yaani unajua zamani ilikuwa mtu kwa yaani zamani mtu kumwambia mtu kumwandikia,
Unaona sasa kitu kama hicho.
Yeah.
ona unaniandikiaje mimi? Unajua? Alafu still mpaka sasa hivi ma legendary wengi wanashindwa kubaki katika hii game kwa sababu tu hawaamini kuandikiwa.
Mhm.
Mimi nafikiri ubongo wangu haupo kwenye hii industry ya sasa hivi ya kuandikia. Unajua maneno mengi ya sasa, unajua kila kizazi kina maneno yake.
Ni kweli.
Mama teenager mimi naandika kitu gani mpaka kanielewa.
Mhm.
Lakini kuna watu ambao wanaweza kuandika mimi nikapita na nika washabiki wangu kupitia wao. Kwa hiyo kumpa credit mtu alikuandikia sio kama wewe hujui kuandika. Yaani hiyo elimu, mimi juzi kati nimepost kitu, elimu na akili ni vitu viwili tofauti. Mtu anaweza kuwa na elimu na usiwe na akili, unaweza kuwa na akili na usiwe na elimu. Lakini ni bora uwe na akili.
Ndio.
Mm.
Muhimu, hilo muhimu.
Ni bora. Yaani akili ni muhimu. Yaani kwa sababu ujue ukiwa na akili unaweza kujua kwamba mimi nikiandikiwa nyimbo, nikisema nimeandikiwa nyimbo, mimi napungukiwa nini?
Yeah.
Show, interviews nini, napigiwa mimi Tundaman, show mkataba wa aandi kuandika Kontawa. But credit nimempa kwa sababu credit nilompa, ipo siku kuna mtu anataka kuandikiwa nyimbo, atampigia Kontawa, atamlipa kwa makubaliano yao, kwa atapata deals za kuandika nyimbo zingine.
Ndio.
Na alishapata, nilivyosema nimeandika Badman, alipata deals nyingi za kuandika ngoma. Si Genevieve, si kina nani, kina Feza, si kina nani, wote kaandikia magoma kupitia wao, wameona mpaka Tundaman kaandikiwa, basi jamaa
Yeah.
Sababu mwenyewe mwandishi
mkali.
Yeah.
Mimi ni mwandishi, mimi mwenyewe naweza kusema kwamba hii sitaki, nataka. Lakini point kubwa ni kwamba kuna muda inabidi niamini watu. Kwa sababu kuna nyimbo hata Dula ukizisikia sema huyu Tunda huyu.
Mhm.
Yaani the way tu maandishi yalivyoandikwa, je, punchline nini, huyu kapteni, lakini huyu sio kapteni. Sasa mimi nataka kwa sababu sisi tulikuwa tuna hits kipindi kile. Sasa hivi jua mashabiki zetu wengi ni madingi sasa hivi.
sio kwa watoto.
Sasa mimi 2005, 2006 mimi star, wewe kipindi hicho kwa.
Kwa nini mimi tu lakini?
Ana nimeangalia age yako.
Mbona kwa sauti ndogo?
Nimeona age au sio bwana?
Ndio.
Kwamba 2005,
Huwa tia huruma.
Yaani, mbona mimi bana?
2006. Asilimia nyingi.
Yes. Yeah, ni kweli.
Ulikuwa kwa shule ya saa pili na tatu na nne.
Definitely, yes.
Kwa hiyo unakuta kabisa kwamba generation ile ulikuwa unasikia tu ngoma lakini hata usio mfuatiliaji.
Mhm.
Lakini sisi ambao kwa kufuatilia wanakuja kwenye mashow, wanakuja kwenye manini. Sasa hivi ni madingi, mtu ana watoto wake, ana familia yake, au sio bwana?
Yes. Mhm.
Lakini sasa kizazi kimekuja kingine. Sasa hivi kuna kizazi kingine kabisa. Kwa hiyo sasa unakishawishi vipi kizazi hiki kiwe bado still mshabiki wako? Kwa hiyo sasa wote muandikia nini? Kwa sababu ukifikiria hapo una watoto watatu na ulipe kodi, sio biashara zinaenda vibaya, sio nini.
Yeah.
Ubongo wenyewe utakuwa kama umestaki. Lakini mtu kama Kontawa ubongo wake kwa yeye mtu anaanza muziki tu.
Mm.
Kontawa anaweza kaingia studio akafanya nyimbo 4 kwa siku moja. Hapo mimi niseme siwezi.
Your energy.
Hapo ameongelea issue ya Matonya.
Yeah.
Nakumbuka last week nilikuletea kwenye Throwback Thursday issue ya ilivyopatikana ngoma ya Violet.
Yeah, Throwback Thursday. Yes.
Na miongoni mwa vitu ambavyo tuliongea pale ni kwamba mlifika mpaka Kenya. Baada ya kutoka pale kuna mshikaji mmoja akanicheki. Baadhi mwana Mauki akaniambia, bwana unajua hivi ile Tunda wakati ameenda Kenya aliachwa kule kule na bwana Matonya, afu Matonya arudi huko na bwana wewe vipi ilikuumiza vipi ukiwa ndo umemwandikia ngoma hit song? Yaani sasa hivi unasafiri unaenda Mwanza na Kontawa kwa sababu ameandika Badman, afu unafika kule unamsahau, unageuka zako ndo unakumbuka bwana Tawa kumbe umebaki.
Ndo zamani zilikuwa hivyo. Kwani zamani zilikuwa mimi asilimia, unakumbuka ile album ya Matonya ya Violet, asilimia 95 nimeandika mimi.
Mhm.
Safi.
Sio, yani sio hata ngoma moja, asilimia 95.
95.
Unakumbuka kuna ngoma moja ilikuwa inaitwa Dunia Mapito.
Dunia mapito
Mm.
Ya Dunia Mapito iliandikwa verse moja na mtu mmoja Father P.
jamaa.
Father
Okay.
Unamkumbuka?
P, si uko wapi mwanetu?
Yule Father P alikuwa anaandika ngoma.
Andiki, yani anaandika kama barua tu, anakuletea kama hivi imeandikwa hivi.
Yeah.
Dunia mapito jama, yani kama hivyo. Yani kama vile mshairi.
Yes.
Lakini kuhusu swala melodies, unadondokaje, unadondokaje, wewe utajua mwenyewe.
Mm.
So kumbuka jamaa kwa wafanya hip hop yule.
Yeah, namfahamu Father P,
Mhm.
Yes, Father P, mtu fulani hivi mkubwa hivi, yes.
mtu fulani mkubwa hivi mrefu, sijui yuko wapi siku hizi bana.
Alimwandikia Matonya verse moja ya Dunia Mapito.
Sawa sawa.
Alimwandikia tu verse, bana kuna verse hii. Mtie kibunda changu tumalizane. Mwanangu sio kwa mjanja mjanja. Kapa ile verse moja.
Subiri bwana, tulia.
Bana sio kesi
Mwacheni kakaangu wa Kitanga, ehe.
Tumeenda kwa P-Funk. Tumeenda kwa P-Funk kurekodi ile ngoma. Mashairi yani ajue ni nini. Kwa mimi ndio nachukua ile makaratasi kulia, yani kwa ile verse ya pili ile nimeandika mimi ile.
Sawa sawa.
Kulia nafuta chozi, kushoto lanidondoka. Nafuta na kesi basi nikimkumbusha.
Tayari sana.
Yote nimeandika. Na ile melody nimevesha mie.
Mhm.
Sio siamini macho yangu kama leo hii umekuwa mie.
Kama leo hii umekuwa wangu. Ai!
Sio mimi nafasi yangu. Yaani zile ngoma zilizohiti zote kipindi kile za Matonya. Ndio maana mimi Matonya nilihisi kama ndio atakuwa ni akitoboa yeye. Mimi pia nitakuwa nimetoboa kwa upande wangu. Kwa sababu kipindi kile kwa kuandika andika ilikuwa sio sana.
Yeah.
Kwa afu kwa hadi kuna tuzo za mwandishi bora.
Ndio.
Unakumbuka zile kipindi kile?
Ndio hicho ambacho alikuwa anasema, hawa vijana kuna kitu wana miss, wanafanya kazi kubwa, kitu kikubwa, lakini ni kama wako hapa hivi pembeni.
Yaani kama hajafanya kitu.
Wakati huo ndio source ya kila kitu.
Yes.
Umeelewa?
Yaani mimi nimeumia sana. Ndio nilivyoenda Kenya. Matonya mabausa wanamchukua wala wanampeleka kule. Kama hajaja na mie.
Labda alikuwa so excited, so hata amekusahau, alikuwa
Inawezekana. Yaani mimi kweli
Yeah.
amefurahi sana na nini.
nilihisi hiyo swala. Na alipoingia nimeenda hadi pale mlangoni kwa mabouncer. Bwana mimi ndio jamani, mimi nilikuja na Matonya, lakini Matonya kaingia ndani kaniacha nje. Ah, fikiri nileleka.
Hawakuelewi.
Afu sina hela, yaani unajua kuna kibunda, huu na kibunda, unajua kuna hela za kule sasa tofauti.
Yes.
Mimi nilipewa sijui shilingi 1000, sijui shilingi ngapi ya kule. Kama 20,000 hivi, yani dakika mbili kama kitu shilingi 200, 200, haraka haraka ikaisha.
Unatoa.
Kwa hiyo point kubwa nikakaa nje na mshikaji mmoja anaitwa Saddam.
Saddam Kibonge, mwanetu wa Mombasa huyo.
Kibonge hivi. Yule basi yule mwana yule. Siwezi kumsahau yule. Yule mwana alikuwa haingii ndani, akabidi kana mimi jamani nilimwimbia yule albamu yote.
Mtu sana.
Yaani Matonya anafanya show nje, ndani, mimi nafanya show nje. Kwa sababu bwana nikasema mwana nikimwacha huyu mimi sijui chochote.
Mhm.
Na yule mwana ndo kafanya mpango mpaka mimi nimerudi.
Sawa sawa.
Saddam bana, mwanetu bana, respect bana, mshikaji wetu.
Saddam da bonge la yaani hadi leo namba yake ninayo, na kuna kipindi mdingi wake alikuwa afanya kampeni za kule kuhusu ubunge, nilienda nilimsupport for free.
Yeah.
Yeah.
Safi, safi sana.
Kwa sababu alinitoa sehemu fulani hivi. Yaani nilikuwa sijui chochote, unajua sijui chochote. Sijui nalala wapi, sijui nalala wapi, sijui. Matonya akafanya show, kamaliza kufanya show, karudi hotelini, karudi kalala, kaamka, kapanda basi,
Bado hakukumbuki.
Bado tuko excited jamani.
karudi.
Wewe bado hakukumbuki.
Eti sio kweli.
Noma sana.